الله الذي علمه البيان ثم الصلاة والسلام على أشرف خلقه Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tayyib. أيتها الطالبات، حان وقت درسنا الصرف، أي في علم الصرف. واليوم كما هي العادة ما زلنا بعد، بدأنا بالأمس fi maswadiri arubaiya. Kwa hiyo jana tulianza na bado tupo katika maswadiri zile masdari za filu ambazo zina harufu nne. Tushafahamiana hapo rubaiya. Na jana kama unakumbuka kwamba tulianza na ile fiilu ambayo iko uzani wa afala, si ndio? Tukasema fiilu kama hii herufi nne, tukasema masdari yake inakuwa uzani wa if'alun, si ndio? Af'ala, yuf'ilu, af'il, amri yake if'alu ndiyo masdar. Kwa hiyo tukasema mfano labda filu andhara, ameonya, yundhiru anaonya, andhir onya, indharun kuonya. Tushafahamiana? Kama ilivyokuja ile aya kwenye Qur'an, wa andhir ashiratakal aqrabin, alipoambiwa Mtume waonye wale jamaa zako kwanza, wale wa mwanzo. Tayari katika maswali ya da'wa tayari hapo awaonye. Kwa ina maana ile pale kwa ni fi'lu amri wa andhir kutokana na fi'lu andhara tayari. Kwa hiyo leo tuingie kwenye uzani mwingine. Kwa saizi fi'lu rubai tumeambiwa kwanza zote ni kiasia, usisahau zinafuata vipimo vyake maalumu vya masdari, lakini usisahau hizi fi'lu ni nyingi kidogo katika uzani bora khumasia zenye harfu tano ni chache kidogo kuliko hizi zenye rubaia. Tushafahamu na herufi nne, yani inaonekana filu zikiongezwa herufi mara nyingi inaongezwa herufi moja, zinakuwa herufi nne, na moja katika hizi upo uzani wa asili, tutauona huo hauongezwi, unaitwa mujarradur rubai fa'alala, tutauona hapo mbele. Kwa hiyo leo kuna sheria nambari 2 inasema hivi: idha kana, kwa saizi filu ziko kama binadamu, ziko maumbo tofauti zenye harfu nne. Idha kana alfi'lu, itakapokuwa kitendo, anasema idha kana alfi'lu, kitakapokuwa kitendo, tunazungumzia fi'lu zenye harfu ngapi hiyo? Nne. Itakapokuwa kitendo muntahiyan, muntahiyan, kimeishia, muntahiyan, kimemalizikia. Maneno ya fi'lu intaha, kuishia kitu, si ndio? Kuna filu zimeishia na nini? Bi alifin. Kuna filu itakapokuwa imeishia na alifu, tushafahamiana hapo. Na alifu hii mara nyingi ni ile alifu maksura, zile ambazo zile alifu kama hizi za kupinda mwisho. Itakapokuwa ile filu imeishia bi alifin, unaweza ukasema bi alifin maksura, eh? Imeishia na alifu maksura, unaweza ukaongeza hapo, sio tatizo, alifu maksura hizi. Sasa kuna zile alifu mamduda, ile ya juu chini hivi ndio alifu mamduda. Alifu maksura zile ambazo mfano kama zile filu, mfano rama, zile za kupinda, au majina kama yale Musa, hizi ndo zinaitwa alifu maksura. Hizi kama za neno samau za kujajua alifu mamduda. Tayari hapo eh? Kwa hiyo sasa hapa sasa tunailenga sisi ni ile filu hasa ile alifu maksura, eh? Zile za kupinda. Kwa anasema idha kana alfilu, kitakapokuwa kitendo muntahiyan, kimemalizia, kimeishia bi alifi maksura, na alifu maksura tutakiona kitendo kama hicho zipo. Sasa kama tunaitaka masdari yake, qulibati hamzatan fil masdari, itageuzwa ile alifu ile, si tushaiona, tutaiona hiyo filu itageuzwa kuwa ni hamza. Hamza aidha itaandikika hivi au itaandikika kitu hichi hapa. Kwa hiyo itageuzwa hamzata fil masdari, katika masdari yake ile alifu ile tunasema hiyo alifu maksura iliyoishia, itakapokuja masdari hiyo filu hiyo itageuzwa iwe ni nini? Hamza. Hapo tutaipata masdari. Mithal, kwa mfano tuna filu nahau, kwa mfano tuna filu a'ta, ametoa. Ushaiona hii a'ta, ukitizama nayo ni harfu nne kama ile af'ala, lakini tu bahati mbaya hii filu ina ile ila ugonjwa, kama sasa binadamu ino anaumwa na filu hiyo hiyo, sawa. Kwa a'ta, ametoa. Itizame mwisho hii hapa, ndo tunasema hivi, sheria inasema hivi, idha kana, tunaitafuta masdari ya filu kama hizi kwa sababu zipo.
Idha kana alfi'lu muntahiyan, itakapokuwa fi'lu imemalizikia bi alifi maksura, tumeongezea na alifu maksura ambayo ndo hii hapa. Sasa fi'lu kama hizi anasema kule, anasema qulibati hamzata fil masdari, ay fi masdarihi, hii alifu hii itageuzwa iwe kama iwe hamza katika masdari yake. Kwa hiyo sasa kwanza kabla hata kufika masdari tumesema tunazipeleka na mudhari yake. Fi'lu a'ta mudhari yake yu'ti, anatoa. Tushafahamiana hapo eh? Ehe. Ni muhimu kwa mwana swarfa kujua mpaka fi'lu mudhari zake. Kwa a'ta yu'ti, anatoa. Sasa nitakumwambia mtu toa au a'ti, fi'lu yenye ila inatakiwa hii ila hii unapoileta amri isionekane hii. Tushafahamiana? Kwa hiyo kama hapa toa ilimalizia ndo itakayoishia hiyo hiyo a'ti, toa. Tushafahamiana hapo ndo amri yake hiyo inavyokuwa, iwe herufi tatu iwe herufi nne, ila huwa hayo. Kama rama yarmi herufi tatu, irmi, uweze ukasema ukaiweka ile tayari. Kwa a'ti toa. Sasa tunatafuta hiyo masdari kutoa, basi tunasema uzani ule wa juzi wa af'ala, so if'alu masdari yake au vipi? Kona hii i'ta'u ukazitizama hazina tofauti tofauti tu, inakuja kwamba hii filu ilikuwa ina maumbo huku mwisho ina ugonjwa, kwa itajipelekwa hivyo kigonjwa gonjwa, isilazimishwe ikajaumia. Kwa ina maana i'ta'u ni kutoa, tushafahamiana kwa i'ta, na tukaambiwa hapa na itakapokuwa ile filu muntahian imemalizia bi alifi maksura, na alifu maksura ambayo ndo hii hapa. Sasa tukaambiwa kule kuna maelezo kwenye kitabu kwamba qulibati hamzata, itageuzwa hamza. Uzani ni ule ule wa ifalu, lakini tu hautakuwa kwa sababu ule uzani wa ule ujuzi hakuna hamza mwisho. Sasa zile fiili zilikuwa hazina hamza tangu hapo, ziko zima kabisa. Kwa hiyo ina maana tuomba kulibati hugeuzwa hamza, atakuwa na hamza. Hamza ndo hii hapa, hichi kidude hichi, au mara nyingine huandikwa kwa maandishi haya, hii ndo hamza. Maana kuna alifu na hamza, Kuna watu wanasema alifu hii si alifu hii hamza, tufahamiana. Au hii maandishi haya, hizi ni hamza. Kwa ina maana yuti hutoa, ati toa, i'ta kutoa. Hapa tushaipata masdar. Utaona uzani kama ifalu, lakini tu tofauti huu na hamza, kwa sababu sheria ishasema itikiwa fiilu hii alifu maksura inakuja kugeuzwa hii iwe ni hamza. I'ta'u kwa ukisema i'ta'u zakati, kutoa zaka, tayari hapo. I'ta'u almali wa i'ta'u dhil qurba, tayari. Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo. Kwa fiilu kama hizo tutazipata inshallah. Hapa tumepewa fiilu nyingine abqa. Tumepewa fiilu mbili. Fiilu nyingine ni abqa, amebakisha. Kama kabakisha uporo au kitu gani? Haya, tuipelekeni mudhari'u. Abqa itakuwa vipi? Yubqi, yubqi. Tayari hapo ndio kule la tubqi wala tadhar, ule moto haubakishi kitu. Ile tub ite hapa imeingia kwa sababu ule moto naru una sifa ya kike. Tayari hapo. Ndio maana ukitaka kuzisoma zile aya, hadhihi naru lati, kumbe moto una sifa ya kike. Hadhihi naru, kwa nini tumie hadhi? Kumbe moto ni jina la kike hata kama halina ishara, inaitwa muannathul majazi, majina ya kike yale ambayo hayana ishara. Kama neno Zainabu hakuna zile tau, lakini anajulikana Zainabu mwanamke, tunafahamia. Lakini yako ya kiume kama Juma tu, Juma yana tau, Muawiya tu, Usama tu, yako majina nao utaona kama mbona yaka kama kike kike. Hiyo ni kawaida ipo kwa hata kwenye Kiswahili kuna mtumwa wako wa kiume na wa kike, sawa hapo. Haya, kombo si nini kwa abqa yubqi, anabakisha. Haya, mwambie mtu bakisha, amri amri, a'ti amri, yubqi, abqi, abqi, ila hakikisha unaondosha. Abqi, abqi qalila, bakisha kidogo. Tushafahamiana. Sasa kubakisha ndo masdari yenyewe itaitwa vipi? Ibqa'u. Kumbuka hamza lazima. Mtu anasema hii hamza tena inatoka wapi? Mwambie ndio sheria. Fi'lu ambayo ina ila huku tuliamba tangu hapo inabadilika hiyo alifu inakuja ni hamza. Bakisha. Uridu ibqa ash-shai, nataka nibakishe chai li ajlik, kwa ajili yako, si ndio? Kwa hiyo hali hiyo ndo sasa hapa tutatena filu zetu japo moja, mfano filu. Filu gani? Mfano filu nyingine kama hiyo.
A'ta, abqa, nyingine. Haya. Yani lakini ndio ipelekwe kwenye herufi nne. Sawa? Itakuwa arma, uipeleke kwanza ikubali, maana itabidi uizidishe mazide. Iwe mazidu. Tunafahamu kwa sababu rama ndio itakuwa herufi tatu tumeshaipita kule. Kwa hiyo mazidu, kwa sababu hapa filu hizi zinakuwa zimeongezwa herufi. Labda ikiwa arma inakuja, sawa hapo. Anha au aqla amekaangisha itakuwa. Tunafahamiana hapo. Qala amekaanga, aqla amekaangisha, yuqli anakaangisha, aqli kaangisha, iqla kukaangisha. Sawa hapo. Kwa filu aghna, hata filu aghna ametajirisha. Aghna. Zipo nyingi hizo filu. Aghna yughni anatajirisha. Aghni ighna'u utajiri na kutajirisha. Tayari hapa. Ajra yujri ajri ijra'u. Kwa filu kama hizo zipo, unaweza kubahatika kuzikuta. Kwa lakini zingatia tu, ikiwa filu iko herufi nne lakini mwisho wake imemalizia alifu zile maksura zile za alifu zile pale, basi hiyo filu masdari yake ukipeza ni uzani ule ule wa ifalu wa juzi, lakini tu tofauti ile alifu inageuza kuwa ni hamza. Tushafahamiana hapa eh? Haya, tunaendelea na uzani wa pili, wa tatu, itakuwa ni kaida ya tatu filu. Uzani mwingine tuione, maana hizi filu zenye harfu hizi tatizo tu kwamba zinakuwa ziko kwenye maumbo tofauti. Tuivute na hii ya tatu. Ya tatu anasema hivi: idha kana alfi'lu mu'talla al-aini, itakapokuwa ile filu ina ila ainul fi'li. Ainul fi'li kwanza tuelewane kwa sarfa inakuwa na herufi ya ngapi? Herufi ya ngapi? Herufi ya ngapi? Turudi kwenye uzani mama. Herufi ya ngapi ainul fi'li? Ya pili. Maifaul fi'li, ainul fi'li, lamul. Maana hapo huwa tunazungumza ile kiswarfa, hatuzungumzii kama ja ainul fi'li hivi hivi kama kikawaida tu. Tushafahamiana hapo eh? Ni lugha maalumu. Kila sehemu ina lugha zake. Hata watu wa hesabu wana maana, akizungumza jambo fulani wenyewe huwa na maana zao maalum. Kwa hiyo na hapa lazima tujue ile lugha ya kiswarfa inayokusudiwa. Sio kwamba ainul fi'li kwamba inatafsiriwa ndo ainul fi'li kitu gani, kama hujajua kwenye uzani wa ainul fi'li ni ya pili. Kwa anasema idha kana, kwamba zipo filu kama hizi nazo. Idha kana alfi'lu mu'talla al-aini, ikiwa ile filu ina ila ainul fi'li yake, tunamaanisha harfu ya pili. Tena kanuni hii inazingatiwa filu hata kama itaongezeka herufi. Herufi ya kwanza huwa ya kwanza tu, ile iliyozidi haizingatiwi. Tushafahamiana hapo eh? Kama tena herufi nne, ule uasili ndio unaozingatiwa, ile iliyozidi tayari hapo eh? Kwa sababu unaangalia ule uasili. Kwa idha kana alfi'lu mu'talla al-ain, inapokuwa fi'lu ni mu'tallu al-aini, hudhifat ainuhu, basi huondoshwa ile ainul fi'li yake. Ushaona hapo? Yani hapa tunaiunda masa fil masdari, tunapoipeleka masdari, yani katika masdari itaondoshwa ile ainul fi'li yake. Na ainul fi'li sasa ndio hiyo herufi ya pili, si ndio? Wa uwilat, na huwekwa mbadala bitai marbutwa, kwa te iliyofungwa. Ta marbutwa ina maandishi mawili, aidha ile kama duara hivi, aidha ile inaungana na hivi maneno, huwa inategemea na ile fi'lu. Tushafahamiana masdari hiyo, sawa? Fil masdari katika masdari. Mithal, kwa sababu tuione hiyo fi'lu yenyewe tunaizungumza. Tunaambiwa fi'lu itakapokuwa mu'talla al-aini, tunaambiwa idha kana alfi'lu, itakapokuwa kile kitendo mu'talla al-aini, si ndio? Kinaila ainul fi'li. Ainul fi'li tumeshakubaliana herufi ya pili hapa kwenye uzani ule, uzani mama. Tufahamia tunafanya nini? Maana pa ugovi huu wote wa maelezo kuitafuta masdari tu. Hudhifat, itaondoshwa. Hudhifa kuondoshwa, eh? Hudhifat ainuhu, itaondoshwa ile ainu alfili yake. Ina maana tunamaanisha hiyo ainu alfili yake itaondoshwa. Itaondoshwa wapi? Fil masdari, tunapofanya masdari. Lakini pia sikuondoshwa bure tu, wa uwilat, huwekwa mbadala. Ainuhu wa uwila, Uwila kitu kuondoshwa hichi kikae kwa chengine. Tushafahamiana? Umeondosha ndoo ukaweka pengine dishi tayari hapo, ukaweka sufuria, au umeondosha sahani ukaweka pengine kibakuli. Wa uwila tufanyiwa mbadala bitai marbuta, kwa ta ile ya kufungwa, rabata kufungwa hii au maandishi, inategemea na ile filu. Kwa fil masdari, katika masdari. Kwa mfano mithal, kwa mfano kuna filu nahau, mfano filu afada, tusemeni afada. Afada kitu ameleta faida. Sasa hii ukiangalia nayo herufi nne, ushaiona hii iliyoongezwa mazidi yake ni hii. Sasa hii filu ndo tunaambiwa hivi, itakapokuwa filu mu'tala laini, ina ainul fi, ina ila ainul fiili yake. Tutafahamiana? Kwa sababu kwa mfano filu aqama, toa hiyo afada. Ushaiona hii? Amesimamisha. Hii filu, hii herufi hii imeongezwa tu, asili ya filu qama, au vipi? Sasa kwani hapa 1 2 3 herufi tatu, ainul fili ni herufi gani? Hii alifu, au vipi? Hii ndo ainul fili, kwa sababu ndio herufi ya pili, au vipi? Sasa hata kama imeongezwa iwe akama, inazingatiwa hii ndo ainul fili, kwamba sio kwa hesabu tena hapa itakuwa hii ndo faul fili. Umazidu ule uliosasha kuongezwa herufi umekuja kama kuzidishwa kwa kesi yake tu, hauhusiani. Uasili unazingatiwa pale pale. Hii itakuwa ndo faul fili, hii ainul fili, hii lamul fili, hii umazidu tu herufi iliongeza. Kwa hiyo sasa ndo ingawa hapa ndio kwa 40 herufi nne. Kwa hiyo hii afada, aqama, tayari anara, filu kama hizo tayari hapo. Kwa hiyo sasa anasema hivi, filu kama hizi mu'talla laini zinazo ila ainul fili, ambao ndo hii hapa, ila ni alifu kwa sababu herufi za ila tatu. Tushafahamiana hapo. Hii hudhifat ainuhu, itakuja kuondoshwa ainul fili yake, ina maana itakuja kuondoshwa hiyo, hii itakuja kuondoshwa hii ainul fili, hii alifu yenyewe mutalla aini, hapa ndo ainul fili herufi hii. Hii huko achana nayo hii ya kuzidi. Wa uwilat itafanyiwa mbadala tusabita marbuta kwa te ya kufungwa. Kwa hiyo mfano kama afada, lakini kabla ya kuipeleka masdar kama kaida yetu, kwanza tuipeleke mudhari. Afada yufidu, analeta faida. Mshaiona hiyo? Yufidu mudhari, amri yake afid, amri yake nini? Afid, lete faida. Sasa tunaitafuta hiyo masdari ifadatun, tusemeni ifadatun, ifadatun, kuleta faida. Hiyo ndo masdari, hiyo ndo nini masdari, ifadatun. Tufahamiana? Tumeambiwa ule wila umeondoka ule, sasa tukaambiwa kuna wila itafanywa badala wa ta marbuta, ifada tu kuleta faida. Sasa wewe hizi ukishazizoea tu hazina tabu. Afada ifadatun, aqama iqamatu swala, kukimu swala, kumbe masdari ile. Kwa hiyo aqama ipelekeni mudhari kama hivi, tumepeleka afada yufidu, afid ifada, ipelekeni aqama yuqimu, ndo anakimu. Mwambie mtu kimu, aqim, tayari hapo. Aqim tayari, aqimi salata ila duluki shamsi kule nani kwa aqim, iqamatu kukimu, kumbe ile ni masdari. Sasa kwa iqamatu itakuwa ta marbuta yake hivi, itaandikika iqamatun kimaandishi vyote ta marbuta. Sasa ta marbuta hii au inaweza kaja kwa maandishi, inategemea na ile fi'il wenyewe, tushafahamiana. Lakini na hiyo mahma kana, vyovyote itakapokuwa, hiyo ni masdari. Kwa hiyo kisha tutatoa filu kama hiyo nyingine, labda tuangalie, ndo hapa katupa hiyo. Labda kuna filu nyingine, anara, ameleta nuru. Anara, mudhari yake yuniru, anir, inaratun. Kuna mtu ana filu kama hiyo nyingine? Haya, hii hapa tachagua mtu aipeleke. Ajaba, si ndio? Amejibu. Haya, man tuhawilu, nani atajaribu ila tasrifi, hakuisarifu mpaka tunaipata hiyo masdar tunaikusudia. Ajaba. Yujibu, anajibu. Mwambie mtu jibu. Ajib, jibu. Kujibu ndio ijabatu, ndio sasa ijabatu dawa tayari hapo. Kwa hiyo ni masdari, masdari yake ni ijabatun, ijabatun, Ipo filu nyingine kama hiyo? Kwa hiyo kwa ufupi ni kama hivyo. Sasa zipo filu unaweza kutana hivyo, hata kama hujui maana yake, lakini ukishajua kwa mapito hayo inasarifika hivyo hivyo tayari hapo. Nadhani tuvute na moja ili ziwe tatu leo sheria tulizozisoma. Sababu ipo nambari tatu, lakini kama ndo kwanza ya pili kwa leo. Jana tumeanza na moja, leo ya pili, ya tatu, tuvute na moja. Tayari, inna Allaha yuhibbul witra. Mungu anapenda witri eh. Kitu cha uzuri tumalizie na moja. Mambo yakae sawa. Haya. Kwa itakuwa ni nambari kama 4 hii tunaokwenda nayo, ingani kwa leo kama ni ya tatu kwa tangu isoma. Sasa anasema hivi, hii inakuja lakini kwa sheria mbili, lakini kwanza tutaisoma ya kwanza. Idha kana alfi'lu, kitakapokuwa kitendo ala wazni fa'ala, jua uzani wa nini? Fa'ala. Sasa kwa sababu fa'ala nasa imeongezwa herufi 4 hii inaonekana. Idha kana alfi'lu ala wazni fa'ala, kitendo kitakapokuwa juu ya uzani fa'ala, ile inoshada kati hapa fa'ala, tusemeni fa'ala. Ehe, zipo fahama, jalasa, allama na nini? Fahama, ukitia shada tu hapo filu. Sivamia karrama, walakad karramna bani adam, karrama, filu kama hizo. Kwa saina 4 hii nayo tunasoma filu zenye hapo. Mtu anasema saina 4 vipi? Mbona ungana hesabu 1 2 3? Sio tatu, penye shada pana 2. 2 na 2 inakuwa 4. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo ndo sheria. Kwa ina maana faala. Sasa faala maana yake tunaambiwa hii filu itakapokuwa filu imepita mapito ya faala, unaambiwa ulete masdari yake. Basi anasema jaa masdaruhu ala wazni taf'ilun, inakuja masdari yake juu ya uzani. Kwa fupi fa masdaruhu, tunafupisha tu hapa kwa tunapoandika ubano. Fa masdaruhu tunaandika kwa sababu kuna watu kwa hizi darasa wanafuatilia na hawana kitabu, kwa hiyo wanaandika kwa ufupi. Mara nyingi inabidi kuna vitu tunaandika kwa ufupi. Kwa fa masdaruhu ala wazni, masdari yake inakuwa juu ya uzani. Uzani wa nini? Tusemeni taf'ilun. Ehe, huu ndo uzani wa kupimia. Taf'ilun. Kwa hiyo fi'il ukiona iko uzani wa fa'ala, masdari yake taf'ilun. Tutaipeleka nayo mudhari inaswarifika vipi? Kuitoa mudhari kuipeleka amri mpaka kuipata masdari. Kwa hiyo allama taalimu, si ndio? Allama amesomesha. Nataka kusema kusomesha, taalimu, si ndio? Ukisema uridu taalima, nataka kusomesha. Na kuna taalim na taallum mbali mbali hizo, itakuja taallama, tafaala, uzani kama itazidi te. Uzani hii tunazungumzia ni faala, tafailu, fahama, tafhimu, kabbara, takbiru, hamada, tahmidu, sabaha, tasbihu. Hizo ni masdari. Na nini nyingine? Badhara, tabdhir, fajara, tafjir, ndo zile tafjira. Sawa hapo. Tama maswali kwa tafjira, tafjiri, mwisho fatha, hiyo ni masdari tu. Tushafahamiana hapo. Mabadiliko yale huwa yanasababishwa na kinahau tu, tena kutakuwa kuna sheria za, lakini masdari. Tushafahamiana hapo. Hapo kila mtu atapewa filu alete masdari ya uzani huo. Lakini kwanza kama ilivyo kaida yetu, hebu na tuangalie kwanza tutaipeleka vipi katika mudhari'u yake ili tuipeleke. Na kwanza tuanze na uzani wenyewe mama. Kwa hiyo tukipeleka fa'ala, mudhari yake nini? Yufailu, yufailu. Aha, amri yake fa'il, itakuwa hivyo. Masdari yake ndo hiyo tafailu. Tafailu. Hii ndo masdar ambayo ndio lengo letu. Lakini sasa inabidi hapa sasa tulete filu. Haya, kuna filu karama. Subiri niziandike hizi filu. Karama, nitaandika filu. Mko watu wangapi? Kila mtu anapata yake. Karama, allama, Anapata yake kila mtu. Mko wangapi? Fataha, tapata wote hao. Fataha, fataha, dakhala, kharraja. Zikitimu nambieni, eh? Kila mtu anapata yake. Mseme. Kharraja, dakhala, fataallama, harrala. Harrala amehimiza, eh? Ya ayuha nabiyu harridhi almu'minina ala alqital. Harrala. Ehe, nyingine shajjaa, ameshajiisha. Shajjaa, shajjaa, ameshajiisha. Shajjaa. Halala, halala, amesema la ilaha illa Allah, imefupishwa sasa tahlili. Halala, halala, kabara, tumeshahesabu nyingine, tumeshazisema kwa natoka zile ambazo hatuhesabu bado hazijatimu kwa idadi ya watu. Mko wangapi? Sabaha, hii tushaitaja kumbe. Dhakara, dhakara, bado hazijatimu kwa idadi ya watu. Laraba, laraba, rajaa. Haya, au hazijatimu? Haya, kila mtu achague yake kabla sijamchagulia mimi. Naam, haya. Haya, nabdau, tunaanza tu nyuma kule. Tare, nabdau bika ya ukhti Nezuma. Kwa hiyo kama zilivyo bahati yako atakapobahatika ndo Mungu akuchagua hapo. Akuchagulia. Sawa hapo eh? Nabdau bika ya ukhti Nezuma. Karama, tunafupisha muda, lete masdari tu tayari hapo eh? Ndio. Karama. Tumesema faala tafailu, si ndio? Karama takrimu, hapo vipi? Aya, ehe. Anafuata allama. Ehe. Allama. Ehe. Taalimu, sawa hapo kusomesha allama. Fataha. Ukhti Mkasi, fataha. Taftihu. Ehe. Dakhala. Ehe. Dakhala tadkhilu au vipi? Ehe, maana ndo tafailu zani. Kwa tadkhilu, si ndio? Kharaja. Takhriju. Haya, ukhti mkongwe. Harala tahridu. Harala amehimiza eh? Haya, shajaa tasjia. Haya, halala tahlilu, si ndio? Dhakara tadhkiru. Kusema tadhkiru maana yake kukumbusha. Haya, laraba, laraba talrib, na moja ya nyongeza sijui nani anoitaka raja tarjia. Kwa hiyo filu ikiwa hivyo ndo hauna nele bakia. Atapata yake mpya. Sawa hapo eh? Akabakia mmoja. Kwa hiyo yako wewe. Haya, akala, hii hapa akala taakil. Sasa filu ikija uzani faala, uko mbele inshallah katika juzu ya pili ya sarfa tutakuja kuona filu zinapoongezeka harfu huwa zina maana zaidi ya moja. Hii faala ina maana takriban ya 9. Tayari. Lakini kwa za hapa tutakuja kuona. Sasa mfasiri anategemea kwa maana zote hazitumiki kwa wakati mmoja. Kuna maana nyingine faala, maana kubwa ya faala amefanya kwa sana huwa kitu. Tutafahamiana hapo eh? Huwa filu ikija hapo allama. Kwa mfano kule wa allama Adam al-asma, Mungu akamfundisha Adam majina. Sana vitu vingi sana kwa tafsiri Inavyokuja tayari. Kuna wakati itatumika kwa maana ya kitu kikufanywa kwa sana wingi, na kuna wakati uzani wa faala kitu kinamaanisha kwamba mara nyingine ni tawajuhu, kuelekea sehemu tayari. Mfano gharaba, akaelekea magharibi, yani upande wa magharibi. Yani ina maana nyingi. Maana nyingine pia inatumika kufupisha masimulizi ya kitu. Kwa mfano halala, baada ya kusema qala la ilaha illa Allah, wewe umesema tu halala, watu washafahamu. Fahallala, fasabaha, kasema subhanallah, baada ya kuzunguka kokote ukafupisha. Ina maana nyingine takriban hizo tutakuja kuziona. Mara nyingine inarudi maana sawa sana herufi tatu. Pia katika hizo maana zao tutakuja kuona. La kwanza leo tutosheke na maana hiyo kwanza ya kiwasili. Kwa leo kwanza tutasimama hapa kwa tuangalie kwenye kitabu tulivyopewa sasa. Tumepewa darasa, darasa amesomesha nayo tayari ndio uzani wa faala. Darasa amesomesha. Kwa hiyo kama unataka kusema yudarrisu, anasomesha, ndio ile allama yuallimu, darris tadris. Kwa tadrisi kusomesha, taalim ndo kusomesha. Kwa hiyo ukasema taalim kujifunza, kujifunza taalumu, hiyo taalama inatokana na nyingine tutakuja kuiona tayari hapo. Badhara amefanya ubadhirifu, tabdhir, wala tubadhir tabdhira. Badhara tabdhir. Na kwenye Qur'ani ya mambo tusatupeleleze yamo sana ya masdari, kama si harfu tatu herufi zilizozidi, hasa mwisho wa aya. Wakallama Allahu Musa taklima, neno tayari taklima, kallama amezungumza, kallama masdari yake nini? Taklimu. Wakallama Allahu Musa taklima. Kwa idhan najidu fi hadhihi al-ayati al-karima, tunakuta katika hii tukufu kalima taklima masdar mi ala wazni faala, kwa maana ya kallama. Tayari kwa leo nadhani tusimame hapo ili tuje tuone sheria nambari 5 na hatimaye kuimaliza. Zitakuwa zibaki kama tatu hizo. Kuna zile faala, kuna fa'lala yenyewe mbili, tutakuwa zibaki hizo sheria kwa tatu. Kuna hizo hapo zilizomalizia, kuna nyezake moja inafuatana karibu na hizi, lakini tutakuja na tatu. Kwa hiyo kumbuka tu kwamba leo tuko kwenye masdari ya rubai. Tumeanza sheria nambari 2, tukasema itakapokuwa ile fi'lu imemalizia alifu maksura. Nakumbusha tu kwa ufupi, kama ata ametoa, tunasema i'ta'u. Nafikiri mnakumbuka hicho kitu, si ndio? Inageuzwa ile alifu inakuwa ni hamsa. Lakini tukaja sheria nambari 2 ya pili kwa leo, tukazungumzia fi'lu itakapokuwa tayari, kama itakuwa kama ni nambari 4 kwamba tulizungumzia kwamba fi'lu itakapokuwa juu ya uzani wa nani, itakapokuwa ina ila ainul fi'li yake, yani zile afada, tutakuja kuongeza ta marbuta huko mwisho, afada inakuwa ifadatun, aqama iqamatun, si ndio? Lakini na mwisho tukazungumzia itakapokuwa ile fi'lu kwamba iko uzani wa faala, basi masdari yake itakuwa ni taf'ilu. Kwa tutakuja kuona kuna bado mizani za herufi 4 kama hii faala, hii tafsiri yake wamefanyiana, hii tutakuja kuona inaona maana yake ya kwanza musharaka, mashirikiano, sahara watakuwa wamerogana, tufahamia, na shatama wametukanana, sawa hapo eh? Nakaha wameoana, hii ni musharaka, tutakuja kuziona hizo. Kwa hizi tutakuja maana hapa ina herufi 4 masdari hii tutakuja ambayo ina masdari 2, kuna mufaalatu na fi'alu, bali na fi'alu kwa tatu, lakini mashuhuri mbili ambazo zinatumika. Hatujaona ule uzani wa fa'lala wenyewe wa asili kwamba navyo una fa'lalatu au fi'lalu masdari kama mbili, sawa hapo. Kwa hiyo cha msingi ni kuweza kuzingatia ule uzani, na hii hawa ndo nahoza wako ndio wako kwa mazoezi kwa sana, ili kuweza ukivikuta vitu katika hadithi, katika mazingira tuweze kujua hii hapa masdari hii, kwa lengo kubwa pa kusaidia katika tafsiri, ili masdari ipe haki yake, kwa ni masdari inapotafsiriwa na kitendo kipe haki yake, kwamba isikawa kitendo hakifahamiki wala masdari, kitendo kinatafsiriwa kama jina na jina linatafsiriwa kama masdari, maana yake maana itapotoka na hatimaye kama Qur'ani kuna hatari ya kuja kukufuru moja kwa moja. Tayari hapo. Kwa hiyo wa fi nihayati hadha almataf, mwisho wa mzunguko huu, la budda an ashkurakunna ghayat ash-shukri, bal nashkuru jamia almustami'ina almutabi'ina Aina makanu fil alam, wa natamanna lakunna walahum hayatan saida wa ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da, wa dumtum tayyibin wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh wa ila liqa'i fil usbu'i al-muqbil bi mashi'ati llahi ta'ala wa tawfiq.